Chausiku, nimeruhusu wanafunzi wengine waende nyumbani na kukubakisha wewe kwa sababu maendeleo yako katika somo la hesabu sio mazuri kabisa.
Mwalimu, umejuaje wakati wewe ni mwalimu mpya katika shule yetu na leo ndo umetambulishwa kwa mara ya kwanza kwa wewe ni mwalimu wetu mpya wa hesabu?
Chausiku, mwalimu bora ni yule anayehakikisha anatambua madhaifu ya wanafunzi wake kwanza, ili ajue anaanzia wapi kutatua changamoto zao. Hivyo mimi nilipitia matokeo yenu ya muhula uliopita na nikaguswa sana na ubovu wa matokeo yako.
Mwalimu, utakuwa umekosea kuangalia hayo matokeo vizuri, kwa sababu mimi ndio msichana pekee ninayefanya vizuri katika somo la hesabu darasa zima.
Kwani kwenye mtihani wa muhula uliopita ulipata daraja gani?
Nilipata daraja C, mwalimu.
Sijakosea kabisa, hayo ndio matokeo yako niliyoyaona, na nimekwambia hayo sio matokeo mazuri kwa sababu una uwezo wa kupata A. Au wewe umeridhika na hiyo C?
Hapana mwalimu, sijaridhika nayo.
Sasa kama hujaridhika nayo, mimi niko tayari kukusaidia. Nataka uwe unakuja nyumbani kwangu jioni baada ya kutoka shule ili nikufundishe mbinu za kufaulu somo la hesabu.
Lakini mwalimu, wazazi wangu hawana pesa ya kunilipia tuition.
Ondoa shaka kuhusu hilo. Mimi wala sihitaji pesa yoyote kutoka kwako. Mimi ninachohitaji ni kukusaidia wewe ili uweze kufaulu vizuri. Halafu wewe mwenyewe ndio utaamua kuwa utanishukuru kwa njia gani.
Sawa mwalimu, asante sana kwa msaada wako.
Usijali Chausiku, sasa unaweza kwenda nyumbani. Tutaanza hiyo program kesho jioni.
Sawa mwalimu. Pole shoga yangu, umenisubiri kwa muda mrefu eh?
Yaani ungechelewa kidogo ungekuta nimeshaondoka. Kwani ulikuwa unaongea nini na yule mwalimu hadi ukachelewa kiasi hiko?
Shoga yangu, hapa duniani kuna watu wana roho nzuri sana.
Kwa nini unasema hivyo?
Huwezi amini, yule mwalimu Alex kajitolea kunifundisha tuition bure kwa sababu matokeo yangu ya muhula uliopita sio mazuri.
Na hiyo tuition atakuwa anakufundisha wapi?
Kasema niwe namfuata nyumbani kwake jioni baada ya kutoka shule.
Chausiku, kuwa makini na huyo mwalimu. Kuna kitu anataka kutoka kwako.
Unamaanisha nini?
Namaanisha huyo mwalimu wa hesabu anakutaka kimapenzi.
Kwa nini unasema hivyo?
Kama kweli huyo mwalimu ana roho nzuri ya kusaidia, kwa nini asisaidie wanafunzi wote? Akusaidie wewe peke yako, tena nyumbani kwake, na wakati kuna wanafunzi wengi tu walipata hefu na mimi nilikuwa ni mmoja wao.
Wivu ni kidonda shoga yangu, ukishiriki utakonda. Wewe fuata mambo yako, ya Kaisari mwachie Kaisari.
Sawa Chausiku, sitofuatilia tena mambo yako.
Samahani rafiki yangu, hivi una taarifa zozote kuhusu mwalimu Alex?
Wewe si kila siku ulikuwa unaenda nyumbani kwake kusoma hesabu, ina maana hajakuaga?
Tangia siku nilomwambia kuwa nina ujauzito wake sijamuona tena.
Pole sana Chausiku. Nasikia Alex alikuwa ni mwalimu wa kujitolea tu hapa na ameacha kazi kwa sababu alikuwa halipwi hata hela kujikimu.
Kwa nini lakini hukunipa taarifa hizi mapema?
Aka mwenzangu, sikutaka kuingilia majukumu ya Kaisari.